Inawezekana kwamba ukisimuliwa mambo yaliyowahi kutokea duniani miaka ya nyuma, ama pengine ukisoma, kwa sababu sasa hivi watu tunaweza kusoma vitu kupitia mitandao tukajua miaka mingi iliyopita kulikuwa na kitu gani na kitu gani. Ukibahatika kusoma, inawezekana ukaachwa midomo wazi kwa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea miaka ya nyuma. Wanasema kwamba mwanaume ukiona umezaliwa halafu umekuwa unaishi tu unatazama mbele, hujawahi kusoma kuhusu nyuma, basi inawezekana hujakamilika kabisa kwenye wanaume wako. Mwanaume wa kweli anazaliwa, anakuwa, anasoma kuhusu nyuma, dunia ilikuwa namna gani kabla ya kuendelea na mambo yajayo, yani future. Kwa hivyo lazima ujue past, present, future, yaliyopita, ya sasa hivi pamoja na yajayo. Bwana, niko na tukio la kustaajabisha kidogo ambalo limeshawahi kutokea nchini Italia kule, linahusu imani, dini, dhehebu la kanisa Katoliki. Tunajua kuna masista, hawa ni wahudumu wa dini ambao mara nyingi huwa wanatengwa na maisha ya kawaida, yani wana maisha yao fulani hivi, hawawi karibu na wanaume, yani wana maisha fulani ya kiumungu mungu zaidi, si ya kidunia. Tunajua sisi watu leo umeenda baa kidogo, umerudi nyumbani, umejichanganya na watu, vitu kama hivyo, lakini wao kidogo wako tofauti, wanaishi maisha ya kujitenga wenyewe, hawachangamani na watu zaidi ili kuwaepusha na vishawishi. Tunajua sasa kulikuwa na masista Italia huko, na moja kati ya sista wa kanisa Katoliki alikuwa anaitwa Sister Josephine Rosenta. Huyu alikuwa ni moja kati ya masista kutoka Italia aliyeandika historia ya iliyokuja kutushangaza wote sasa hivi. Mwana bwana, sasa inaelezwa kwamba wakati akiwa mhudumu katika kanisa moja kule Italia karne ya 16, hivi ni karne ya 17, alikuwa anahofiwa kwamba alikuwa na mapepo. Sababu hii ilipelekea akatwe kichwa chake na kuhifadhiwa ili kusudi waliamini kwamba kichwa hicho kikikatwa basi watamtenganisha mapepo pamoja na yeye. Unajua mtu akiwa na mapepo sometime hata akifariki mapepo yake yanaweza kubaki duniani, yanaendelea kusumbua watu wengine au yakaendelea kumsumbua hata yeye huko ambako anaenda. Kwa hivyo ili kurahisisha kwamba asisumbuliwe tena na yasisumbue watu waliobaki, basi wakaamua kumtenganisha kichwa, na kichwa hicho kilibaki duniani, ulizikwa mwili tu. Just imagine. Mwaka 1742 Sister Rose alipata ujauzito kimaajabu kwa sababu hakuwa amewahi kabisa kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yeyote tangu amezaliwa. Alipata ujauzito kwa njia iliyoleta utata kidogo. Alikuwa anaishi na masista wenzake katika eneo la siri ambalo hakuna mwanaume aliyeruhusiwa kuingia katika eneo hilo. Ilikuwa ni ajabu sana, masista wenzake walibaki wanashangaa tu kwa sababu habari za yeye kupata ujauzito bila kushiriki ngono zilikuwa ni za ajabu kutokea kwa binadamu wa kawaida. Yaani wengi tunasoma tu kwenye Biblia kwamba Maria, Bikira Maria alipata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu bila kukutana na mwanaume. Sasa kwa binadamu inakuwa namna gani? Kwa hivyo wengi walibaki tu midomo wazi. Hilo pekee halikutosha kuwashangaza, kwa sababu mbali na kuwa alikuwa ni bikira, lakini alipata ujauzito. Lakini pia baadaye iligundulika kwamba hata uwezo wa kushika mimba pia Rose hakuwa nao. Alikuwa ni mgumba, iweje sasa apate ujauzito? Sasa hali hii ilitosha kabisa kuaminisha watu kwamba Sister Rose alikuwa na pepo, alikuwa na ushetani katika mwili wake, kwa sababu kuna muda mwingine pia alikuwa na tabia ambazo hazikuwa za kawaida kwa binadamu wengine. Mimba yake ilipofika miezi 6 akachukuliwa na kutengwa sehemu maalumu, akawa anaombewa, na muda mwingine hadi mtoto alipofikisha mimba ya miezi 8, alipofikisha mimba ya miezi 8 akazaa mtoto. Kutokana na kupoteza damu nyingi sana wakati anazaliwa, wakati anazaa, Sister Rose alifariki dunia siku hiyo wakati anazaa na kumwacha mtoto wa kike aliyemzaa akiwa na afya dhaifu ili hali. Lakini licha ya haya yote kutokea, mtoto alilelewa na kuja kufariki baadaye akiwa na umri wa miaka 33. Mtoto huyu alipewa jina la Maria. Mbona bwana Mtoto alipewa jina la Maria.
Mara baada ya Sister Rose kufariki, nakumbuka kwamba walikuwa wanaamini kwamba alikuwa na mapepo iwaje apate mimba kwa njia ambazo si sawa sawa. Yaani mimba inakuja tu. Mara baada ya kufariki ikabidi akatwe kichwa chake na kichwa kilihifadhiwa katika makumbusho ya Marilyn kule London, Uingereza, wakiwa na imani kwamba mapepo yataendelea kumsumbua kama kichwa chake, yani kama atazikwa kama kawaida, mapepo yataendelea kumsumbua. Walikuwa naamini pia hata ujauzito ambao walikuwa wameupata haukuwa ujauzito wa kawaida, ni ujauzito uliosababishwa na pepo. Sasa miaka ya baadaye, unajua teknolojia ilikuwa inazidi kukua siku hadi siku. Miaka ya baadaye historia imeandika kwamba walikuja kugundua kuwa Rose pamoja na mwanaye Maria ni binadamu ambao walikuwa ni binadamu wa ajabu waliowahi kuishi, ambapo damu zao zilikuwa na uwezo wa kutunga ujauzito zenyewe ndani ya mwili. Yaani miili yao ilikuwa na uwezo wa kutunga ujauzito ndani ya mwili bila tendo lolote, labda kukutana kimwili. Yaani damu tu ina uwezo wa kutunga mimba ndani. Halafu unajifungua. Sasa mtoto anavyozaliwa na wewe unakufa. Yaani mtoto anavyozaliwa wewe unakufa, mtoto anaendelea kuishi. Kwa sababu hata mwanae pia Maria ambaye aliishi hadi miaka 33 wakati anafariki pia alikuwa na ujauzito ambao ulijitunga wenyewe. Kwa hivyo huyo kwa bahati mbaya walifariki wote, yeye pamoja na mtoto. Kwa hivyo kizazi chake hicho Sister Rose kikawa kimeisha kwa staili hiyo. Bwana bwana, maajabu hayo.